Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-ataman al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea na darasa letu la kitabu Tauhid. Leo hii tuchukua mlango mwingine ambao unakuja kuweka wazi zaidi au unakuja kutuzindua mlango huu kwamba yale mlioyaona katika darsa ambazo zimetangulia, katika milango ambayo imetangulia, yanaashiria kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifanyia ulinzi tauhidi, anaifanyia ulinzi tauhidi, yani isitokee tauhidi watu wakaingizia mambo ambayo yatawafanya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu mlango ni mlango ambao unaonyesha kwamba yaliyotangulia ndani yake kuna mambo yanayoonyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anailinda tauhidi hii, na huu mlango wenyewe ni maalumu kwa ajili ya kukuonyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anailinda tauhidi, anaziba mianya yote yote ambayo inaweza ikakupeleka wewe kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango huu unasema babu ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam janaba at-tauhid, mlango unaokuja kubainisha himaya, kinga, ulinzi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa, yani mteule, mteuliwa, swala na salamu ziwe juu yake. Janaba tauhid, akizikinga tauhidi, yani akikinga zile pande pande zote za tauhidi anazikinga. Wasaddihi kulla tariqin, na namna ambavyo anaziba, anavyoziba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam njia zote, yuwassilu ila shirki, njia zote ambazo zinawafikisha watu katika ushirikina, njia zote ambazo zinawafikisha watu katika ushirikina. Sheikh rahimahullahu ta'ala anaanza kuelezea hili kwa kutaja sifa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza sifa yake ikoje? Sifa yake tu ilivyo huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaashiria ya kwamba haiwezekani akaacha jambo lolote lenye manufaa na umma huu bila kuwanufaisha umma huu, au haiwezekani akaacha madhara yoyote yatakayodhuru umma huu bila ya kuutahadharisha umma huu. Hii sifa itakayotajwa hapa inaashiria hivyo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kusema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika enyi Makuraish, enyi Waarabu wa Makka, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amekuijieni mtume ambaye anatokana na nyinyi, yani min jinsikum, ni Mwarabu kama nyinyi. Wayatakallamu bilughatikum, na anazungumza lugha yenu. Yeye sio malaika au hakuwa ni mtu mwingine wa mataifa ya mbali, ni mtu kama nyinyi. Kwa hiyo huyu ni mwenzenu. Hii aya inaendelea inasema, azizun alayhi ma anittum, azizun alayhi ma anittum, kwamba ni makubwa sana juu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam matatizo yanayokupateni. Kama kuna matatizo yanakupateni, basi mtume hayo matatizo kwake yeye yanakuwa ni makubwa zaidi, yanamuumiza zaidi kuliko hata yanavyokuumizeni nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, hasa ikiwa haya matatizo mnayapata kutokamana na kuitetea haki, kuisema haki, basi hayo matatizo mtume yeye binafsi yanamuumiza sana kuliko nyinyi yanavyoumiza. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, lakini anapupa kubwa juu yenu nyinyi, anapupa kubwa ya kukuongozeni, hataki kuwaoneni mnapotea. Harisun alaykum, anapupa juu yenu ya kukupeni mwongozo, haiko tayari hata kidogo kukuoneni mnapotea. Bilmu'minina raufun rahim, lakini huyu mtume kwa waumini yeye ni mpole tena ni mwenye huruma. Hii ndio sifa yake. Nadhani mtu ambaye sifa zake ni hizi hawezi kukufanyieni khiana akaacha mambo ambayo yana madhara kwenu bila kukupeni tahadhari nayo. Huyu ambaye ana sifa hizi hawezi kukufanyieni khiana akaacha mambo ambayo yana manufaa kwenu bila kukupeni manufaa yake. Kwa hiyo hii ni dalili ya mwanzo inaonyesha kwamba mambo yote ya shari ambayo yatamsibu muumini katika dini yake au katika dunia, basi tayari mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha yabainisha, na mambo yote ya kheri ambayo itamnufaisha Muislamu ya dunia na ya akhira, kwa sifa hizi alizonazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tayari amekwisha yabainisha kwa hawa waumini. Na baada ya hapo inakuja dalili ya kuonesha namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na pupa kubwa ya kutuongoza sisi na kutuweka mbali na shirki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la taj'alu buyutakum qubura. Anasema Mtume swalla na salam juu yake, msizifanye nyumba zenu kuwa makaburi. Haya maneno hayakuwezekana kusemwa katika sura hii isipokuwa kwa watu ambao wanafahamu makaburi yana haki gani.
Makaburi yana haki gani? Ndiyo maana ikafaa kuwaambia kwamba msifanye nyumba zenu kuwa makaburi. Ina maana kwa wao wanaelewa kwamba makaburi huwa yana haki gani mpaka nyumba zetu zisiwe na haki kama makaburi, zisiwe zina sifa kama makaburi. Ina maana kuna sifa ambazo kaburi limepewa. Sifa hiyo usiipe nyumba yako. Tumeelewana? Hii ina maana ya kwamba kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari walikuwa wameshajua kwamba kaburini si sehemu ya kufanya ibada, na hilo lilikuwa limeshakaririka kwao na limethibitika na tayari wamekushalielewa. Kwa hiyo baada ya kuwa wameshaelewa hivyo kwamba kaburi si sehemu, kaburini si sehemu ya kufanya ibada yoyote, si sehemu ya kuswali wala kuomba dua wala kufanya itikafu, ikatosha tu kuwaambia msizifanye nyumba zenu kuwa makaburi, kwa maana ya kwamba msiache kufanya ibada katika nyumba zenu kama mnavyoacha kufanya ibada katika makaburi. Na ibada hizi zinakusudiwa katika upande wa swala ni swala za sunna. Swala za nini? Za sunna. Kwa sababu swala za faradhi zitakuwa ziswaliwe wapi? Msikitini au nyumbani. Ili nyumba yako usiifanye kuwa kama kaburi, inatakiwa ufanyeje? Uswali nyumbani, usome Qur'ani nyumbani, ufanye adhkari nyumbani, ili nyumba yako itofautiane na nini? Na kaburi. Kinyume chake, kaburi ndiyo sehemu ambayo hutakiwi kufanyaje? Kufanya hizo ibada, hutakiwi kufanya hizo ibada. Naam, anaendelea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufundisha, anasema wala taj'alu qabri 'idan, wala taj'alu qabri 'idan. Al-Eid, Eid inafahamika eh? Eid ni kitu ambacho kinajirudia rudia, kinajirudia rudia, kinaitwa Eid hicho kitu, maanake kinajirudia. Kwa ile sehemu ambayo unaiendaenda kila saa kila saa, ni desturi yako, unakuwa sehemu ile umeifanya kuwa ni Eid. Kwa hiyo Eid, kuna Eid ya Eid makani na Eid zamani. Kuna Eid kwa maana ya eneo, kuna Eid kwa zama, yani zama ambazo zinajirudia, jambo ambalo unalifanya kila linapoingia inakuwa ni Eid, sawa? Au Eid ya eneo ni Eid kwa maana ya eneo unaliendea lile eneo kila baada ya muda fulani unaenda, kila baada ya mwezi mmoja unaenda pale, kila baada ya mwezi mmoja unaenda pale, ile eneo chakuwa ni Eid kwako. Kwa hiyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezuia kaburi lake msilifanye kuwa ni Eid, yani msiende sana, msiende mara kwa mara kwenye kaburi lake, akazuia. Sasa inawezekana mtu akasema, sasa mimi ninakuja kwenye kaburi lako wewe Mtume kwa lengo la kukuswalia na kukusalimia. Mtume akajibu hapo hapo, kama mtu atakuwa na dhana hiyo, basi akasema wasallu alayya, na mniswalie, na mniswalie. Yani sio kwamba kutokuja kwenye kaburi langu msiaje kuniswalia, mniswalie. Fa inna salatakum, hakika ya swala zenu hizo mtakazoniswalia, tablughuni haithu kuntum, zitanifikia popote muwapo. Ya maana sisi hapa Tukisikia mtume anatajwa tunamswalia, sivyo eh? Sallallahu alayhi wasallam, maana tumemswalia mtume. Hizi swala hizi zinamfikia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule alipo katika maisha ya barzakh, hizi swala zinamfikia. Kwa hiyo usione kwa sababu uko mbali basi huna nafasi ya kumswalia mtume. Unayo nafasi hiyo, na swala inamfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumswalia mtume na kumswalia mja kumswalia mja maana yake ni kumwombea dua, sawa? Aiyo, kusema Allahumma salli ala Muhammad, hii ina maana kwamba wewe unamwomba Allah. Ukisema Allahumma salli ala Muhammad, swala ya Allah kumwelekea mja ina maana ya thanauhu alayhi fil mala'i al-a'la. Swala ya Allah kumwelekea mja ni yeye kumtaja vizuri katika wizara ya juu, wizara ya juu huko aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni swala ya Allah kwa mja wake. Lakini swala kumwombea swala mja au kumswalia mja, mja kumswalia mja kama vile sisi tunavyomswalia nani? Mtume wetu Muhammad. Hii ina maana ya kwamba tunamwombea nini? Dua. Sawa eh? Hii ina maana ya kwamba tunamwombea dua Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukisema ninamswalia mtume, kwa maana kwamba unamwombea dua mtume. Lakini Allah akimswalia mtume ina maana kwamba anafanyaje? Ina maana kwamba anamtaja vizuri huko aliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kwa hiyo wasallu alayya, niswalieni. Mtume anasema niswalieni, kwa maana ya kwamba niombeni dua. Muombea dua unasema tu Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Naam. Fa inna salatakum, hakika hizo swala zenu, tablughuni haythu kuntum, zinanifikia popote mnapokuwa. Rawahu Abu Daud biisnadin hasan wa ruwatuhu thiqatun. Hadithi hii imepokelewa na Abu Daud kwa isnad ambao ni hasan na wapokezi wake ni thiqa. Wa an Ali ibn al-Husayn radhiyallahu anhu annahu ra'a rajulan yaji'u ila furjatin. Na Ali ibn al-Husayn radhiyallahu anhu annahu ra'a rajulan, kwamba yeye alimuona mtu yaji'u ila furjatin, anakuja akilielekea tobo au uwazi au sehemu fulani iko wazi. Furujatin kanat inda qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hili tobo hili lilikuwepo katika kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tobo yani kwa maana kwenye ukuta ambao ulikuwa umezunguka kaburi la nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ikifahamika kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizikwa ndani, sawa, alizikwa kwenye chumba chake. Wazi, alizikwa wapi? Kwenye chumba chake. Akaja akazikwa naye nani? Abubakar Siddiq. Na baada ya hapo akazikwa nani? Umar bin Khattab. Sawa, nafasi zikaisha, nafasi ikawa imeisha, maana chumba ni kidogo. Kwa hiyo almuhimu kwamba mtume alizikwa wapi? Ndani. Kwa hiyo hapa tukizungumza ukuta, usije kufikiria ni ukuta kama kaburi lilijengewa. Tumeelewana vizuri? Naam.
Na sababu ya kuzikwa ndani mwake tulishaisema katika hadithi zilizotangulia mwanzo. Nakumbuka vizuri, tumeshasema sababu gani ilipelekea Mtume asizikwe wazi katika makaburi ya watu jamaa na azikwe ndani mwake. Tulishasema sababu hiyo katika darasa zilizopita kwamba ilifanywa hivyo ili watu wasije wakalifanya kaburi la Mtume ni kama vile nini, mzimu anayefanyaje, anayeabudiwa. Sawa, wakalifanya kaburi la Mtume kuwa ni msikiti, wakaliabudia. Hii ilikuwa ni sababu ya kufanya kaburi la Mtume lisizikwe waziwazi. Naam. Kisha akamuona huyu mtu anaingia katika tobo lile kwenye kaburi la Mtume Muhammad swala na salamu juu yake, fayadkhulu fiha, akaingia, fayad'u, akaanza kuomba, anaomba dua, fanahahu, akamkataza, waqala, akasema, ala uhadithukum hadithan sami'tuhu min abi, nisikuhadithie hadithi ambayo nimeisikia kutoka kwa baba yangu, an jaddi an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa babu yangu, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake. Qala, amesema, la tattakhidhu qabri aidan, msilifanye kaburi langu kuwa ni la kuendewa mara kwa mara. Wala buyutakum qubura, wala nyumba zenu msizifanye kuwa ni makaburi. Wasallu alayya, na mniswalie. Fa inna taslimakum, hakika salamu zenu, la yablughuni aina kuntum, zitanifikia mimi popote muwapo. Kwa hiyo hizi hadithi zinakuja kuonyesha kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuweka mbali na anatuepusha kabisa na mambo ambayo pengine huenda yakawa ni sababu ya kutuingiza katika ushirikina. Swala zima la kuliendea kaburi, kulifanyia ziara kaburi ni swala lipo katika dini, lipo katika dini. Dini yetu inaruhusu kufanya ziara kama anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntu qad nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Kama vile anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nilikuwa nimekuzuieni msizuru makaburi, sasa yazuruni, kwani makaburi haya mkiyafanyia ziara yanakukumbusheni akhira. Na akisema hivyo Mtume, ina maana kwamba na kaburi lake linaingia. Kwa hiyo kufanya ziara makaburi ni kitendo ambacho kipo katika sheria na ni katika vitendo vyema na bora ikiwa mtu atavifanya sawa. Na kaburi la Mtume ni bora ya makaburi, ni bora ya makaburi, yani ni kaburi lilokuwa bora kuliko makaburi mengine. Sasa wakati huo huo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazuia watu wasiende kufanyia ziara kaburi lake kwa kulirejea rejea mara kwa mara. Kwa nini amezuia watu? Kwa sababu hilo swala linaweza likapelekea ghuluu, watu wakawa na ghuluu, na hiyo ghuluu Ndiyo ni sababu ya kuingiza watu katika nini? Katika shirki, kama tulivyoona kule, sawa Kama tulivyoona katika milango ambayo imetangulia. Mlango unasema kwamba anna sababa kufri bani adam wa tarkihim dinahum alghuluw fi salihin, si ndio? Sababu ya kukufuru wanadamu na kuacha dini yao ni kufanya ghuluu katika watu wema, kupokufa na kufanya ghuluu katika kuwatukuza. Sasa kurejea rejea kaburi la Mtume mara kwa mara linapelekea kwenye ghuluu, na ghuluu inapelekea kwenye kufru ambayo ni shirki, na shirki ni kufru. Watu wanakuwa wameacha dini yao ya Uislamu. Kwa hiyo hapa tunatazama namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaangazia kila kona, anazunguka kila sehemu kuangalia jambo gani linaweza likawasukuma umma wake katika shirki, anazuia. Sawa. Kwa hiyo ikawa maswahaba hawalizuru kaburi la Mtume mara kwa mara, wala hawafungi safari maalumu ya kwenda kulizuru kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hivyo ndivyo ambavyo wanatakiwa watu wengine wafanye, kama ambavyo walivyokuwa wakifanya kina nani, wakifanya masahaba kuhusu kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndivyo ambavyo wanatakiwa watu wengine wafanye, wasije wakajiona wao wanampenda sana Mtume kuliko walivyokuwa wanampenda nani? Sahaba. Na sisi kipimo chetu ni masahaba, sawa. Waman yushakiki rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi'a ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla. Sasa Allah aliposema wayattabi'a ghayra sabili almu'minin, hicho hawa mu'minina ni kina nani? Sahaba. Wayattabi'a ghayra sabili almu'minin, akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini gani hapa? Wewe kipindi hicho ulikuwepo? La wallah, hapa wanaozungumziwa ni maswahaba waliokuwepo kipindi hicho inateremka aya. Kwa hiyo atakaye muasi mtume baada ya kuwa uongofu ushamwijia mtu huyu akafata njia isiyokuwa ya waumini, na waumini ni wengi, wala huwezi kusema ni mtume peke yake, huyu ni wengi, maana ni mtume na masahaba wake. Wayattabi ghaira sabili almu'minin. Kwa hiyo wewe ukifanya ziara ya kaburi la mtume, ziara ambayo ni tofauti na ile uliokuwa akifanya masahaba, basi jua utakuwa umeingia katika kundi la wale ambao ittabau ghaira sabili almu'minin. Sawa, utakuwa umefuata njia isiyokuwa ya waumini. Nasallallahu salama wal afia. Na waumini hapa ni kina nani? Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ajma'in. Fihi masail, hapa kuna masail, faida zinazopatikana katika mlango wetu. Alula, tafsiru alaya, ufafanuzi wa aya hii ambayo tayari tumeshafafanua. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hiyo ndio aya, tumeshajua tafsiri yake na tumejua faida ya aya hii. Hiyo ni faida ya kwanza. Athania, faida ya pili, ibaduhu ummatahu an hadha alhima ghayat albu'd. Tumejua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ameuweka umma wake an hadha alhima, ameuweka mbali na mpaka huu. Mpaka gani huo? Shirki. Na mnajua kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala anasema ala fa inna likulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimu. Fa inna likulli malikin hima, kila mfalme ana mpaka, yani ana mpaka wake, kwamba wewe huyu mfalme wa Saudia ana mpaka wake, maana hawezi kuingia Yaman kule kwa muhusu, sawa? Maana yake hiyo. Rais wa Tanzania ana mpaka wake, hawezi kwenda wapi? Kenya. Na Kenya na mpaka wake, hawezi kwenda wapi? Wahalumma jarra. Kwa hiyo fa inna likulli malikin hima, utakiwi kuvuka mpaka, utakiwi kuvuka mpaka. Wa inna hima Allahi maharimu, mpaka wa Allah ni maharamisho yake, angalia usiyavuke, usije ukavuka hapo, ishia huko mbali, sawa. Kwa hiyo usiisogelee shirki, kuwa mbali nayo, kuwa mbali na huo mpaka wa shirki. Kwa hiyo hapa tumeona namna gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotuweka mbali na huu mpaka, hii shirki hii, mbali kabisa, ili usije ukaisogelea. Na mkiangalia kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vichafu sana, viovu, basi tahadhari yake inakuwa kubwa sana, kubwa sana. Hata ukiangalia maradhi kama mfano corona, si ndio? Corona tahadhari yake iko vipi? Si maana tulikuwa tunapata tabu hapa, sababu ni kitu kinaangamiza, kile inaua. Kwa hiyo tahadhari yake inakuwa kubwa kweli kweli. Vaa barakoa, usimpe mtu mkono wako. Mpaka imefika kipindi hata kwenye kuswali tunaswali tumeachana achana, si ndivyo ilivyokuwa? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu hapo tunakihofia, kitu cha hatari kinaangamiza, hautakiwi kuwa karibu nacho. Nao wana maji ya nini sijui, maji miminika tena kwa sanitizer kila baada ya dakika 20. Uko na sio wewe uliweza? Kila baada ya dakika 20. Ni baada ya dakika 20 au sekunde 20? Nadhani dakika 20, sekunde 20 kwa kweli inakuwa sio. Ni dakika 20 unanawa, si ndivyo? Kwa hiyo mpaka ilifika kipindi kuna watu wamenunua zile sanitizer wanazo mfukoni. Kikaa kidogo anachomoa, anafanyaje? Anachukua tahadhari asije akapata nini? Corona. Na watu walifanya, tumevaa barakoa hapa watu wote. Yaani sasa hivi hapa watu wangekuwa wote wamevaa barakoa. Na wala hapa mwingine angekuwa amekaa kule, mwingine amekaa kule, mwingine amekaa kule. Si ndio maana yake? Kutokamana kwamba tunajiweka mbali na janga lisije likatuangamiza. Tusikae karibu nalo, maana tukikaa karibu nalo litatuangamiza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kama mnahofia haya majanga ya kidunia, maradhi, basi kuna majanga makubwa zaidi hayo ambayo ni nini? Shiriki, ushirikina. Sawa? Allah anasema walaqad uhiya ilaika, anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Haya maneno anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu angalia namna gani ushirikina ulikuwa mbaya sana, mbaya kweli kweli. Yaani mtume wetu Muhammad anaambiwa wewe umeshapewa wahai, lakini si wewe peke yako, hata mitume waliokutangulia na wao pia wameambiwa hivyo.
La in ashrakta, kama utafanya ushirikina, la yahbatanna amaluk, basi matendo yako yote uliyokushafanya ya kujitoa nafsi, ya kutoa mali, ukapiga kwa ajili ya Allah, ukateseka, ukasimama usiku, ukavimba, ukafanya kila kitu, yote hayo yataporomoka. La yahbatanna amaluka, yatakuwa hayana maana tena mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunanna min alkhasirina, utakuwa katika watu wenye hasara. Hivi kuna hasara zaidi ya hiyo? Hakuna hasara kama hiyo ndugu yangu. Umefanya matendo mema, umejitahidi, umefanya hivi, umesoma, umeachana na raha za dunia kule, umekuja darasani, umejinyima. Kuna watu wanajisomesha huko kule makwao, wanapiga kazi kule, wanakusanya hela, wanakuja wanasoma, si ndio maana yake? Alafu mwisho wa siku huyu mtu mbele ya Allah hana kitu. Si ni hasara jamani hiyo? Wadhalika huwa alkhusran almubin, hiyo ni hasara tena ya wazi. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo shirki ni kitu kibaya sana, na ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala akakiita inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni dhulma kubwa. Kwa nini imekuwa kubwa hivi? Kwa nini shirki imekuwa dhulma kubwa? Ni nini maana ya dhulma? Dhulma ni kuweka kitu pahala pasipokuwa kwa pake. Sasa wewe umemfanya yule ambaye hajiwezi kuwa ni sawa na yule ambaye ni muweza wa kila kitu. Alladhi huwa ala kulli shay'in qadir, na huwa ala kulli shay'in qadir. Ukamfanya yeye ni sawa sawa na babu yako na mzimu, ni sawa sawa na shehe wako, ukaweka sawa hawa, ukawaabudia pamoja. Hivi ni dhulma kubwa kweli? Huyu ambaye hana anachoweza, la yamliku li nafsihi dharran wala naf'an, wala mautan wala hayatan wala nushura. Huyu mtu haimiliki nafsi yake madhara, wala hawezi kuizuia na madhara, wala hawezi kuinufaisha, hana miliki hiyo, wala hawezi akaiongezea uhai, wala hawezi akaizuia na kifo, wala hawezi akaizuia na kufuka. Hana huyo, hana anachoweza. Alafu kamfanya huyu kuwa ni sawa na nani? Na Alhayyul Qayyum, Allah ambaye ni hai tena uhai uliokamilika, ambaye ni msimamizi wa kila jambo, alladhi yujiru wala yujaru alayhi, ambaye yeye ndio mwendeshaji wa mambo na hakuna atakayeendesha jambo duniani kinyume na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, hamtokuwa ni wenye kutaka nyinyi jambo kufanya isipokuwa Allah mwenyewe atake ndio litafanyika. Hata wachawi hawa, wachawi ambao wanatutisha, hawana uwezo wa kukuroga wewe ukadhurika isipokuwa Allah atake. Sawa, kama Allah anasema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah, wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Hawa wachawi hao hawana uwezo wa kumdhuru yoyote na uchawi wao isipokuwa atakapotaka Allah mwenyewe aidhinishe hilo. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru wala hayawanufaishi. Hao ni wachawi washirikina ambao sasa dunia hii sasa hivi kila mtu ili awe ana manufaa basi apite huko, mpaka nafikia sasa hivi sasa kuna watu wanauana. Kama ndani nimesikia kuna kadhia, kuna kasumba sasa hivi ya watu kuua watoto. Ndio kama nilisikia hilo Watu wanaua Mtu kaenda anataka madaraka, anataka utajiri, anaambiwa niletee viungo sehemu za siri za watoto wadogo wawili. Nasallallahu salamata wal afia. Kumbukeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika zama za Waarabu huko zamani walikuwa nao wanaua watoto wa kike. Kuna mambo mawili. Kwanza walikuwa wanaua watoto wa kike kwa sababu hawawataki, wanataka wa kiume, wanaona watoto wa kike hawana faida nao, moja. Lakini pili, walikuwa wakiua watoto wao kwa ujumla, kwa maana kwamba wanahofia umaskini. Allah akawazuia, akawaambia la taqtulu auladakum khashyata imlaqi, msiue watoto wenu nyie kwa kuhofia umaskini. Sifanye hivyo, sawa? Msiue watoto kwa kuhofia nini? Umaskini. Yani mtu anaona kwamba akiwa watoto wengi na anakuwa maskini sana. Allah anasema nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi ndio tunakuruzukuni nyinyi na hao watoto, wala sio nyinyi mnawapa riziki hao watoto. Msiwaue watoto wenu. Ama wale mabinti waliokuwa wanauliwa bila makosa, wanafukiwa wakiwa hai, Allah siku ya Kiyama atakuja awaulize wale mabinti kama anavyosema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Utakuja kuulizwa hawa mnaowaua bila hatia siku ya Kiyama, na mtasimamishwa nao, wataulizwa hawa. Wa idhal mau'udatu, pindi watakapokuja kuulizwa hawa waliokuwa wakizikwa wazima wazima, wanauliwa bila hatia, watakuja kuulizwa siku ya Kiyama, bi ayyi dhanbin qutilat, ni kwa dhambi gani wameuliwa hawa? Sawa, watakuja kuulizwa siku ya Kiyama kwa dhambi gani wameuliwa, wamekosa nini mpaka wamewaua. Sasa wewe kwa sababu ya akili zako potofu na dhulma yako kubwa uliyoifanya ya kutaka kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate mali au upate cheo, unaenda kuua watu wasiokuwa na hatia. Nasallallahu salamata wal afia. Basi jua kwamba wewe una madhambi makubwa, una madhambi makubwa sana sana sana, sababu inawezekana mtu akachukulia jambo rahisi, isipokuwa hapa kuna mambo mawili. Kuna dhambi la ushirikina, hilo moja, hilo kubwa ya makubwa, akbarul kabair. Alafu kuna dhambi la kufanyaje? La kuua. Kuna dhambi la kuua, hii nalo jambo kubwa sana, kubwa sana. Sasa wewe kama utatubia kwa Allah katika dhambi la shirki, basi jua dhambi la kuua huwezi ukalitubia, huwezi ukalitubia. Dhambi la kuua huwezi ukafanyaje? Huwezi ukalitubia, kwa sababu uliomdhulumu si ndio umeshamuua, si ndio maana yake? Wewe utawaridhisha hawa mawalii wake kama hata kama utafanywa kisasi, yani ile kisasi aliyeua auliwe, basi hii inakuwa ni kwa haki ya wale mawalii, sawa? Mawalii waliouliwa, yani mtu wewe nasallallahu salama wal afia, mtu kaua mtu na yeye auliwe, si ndivyo? Je, kuuliwa kwake ndio anakuwa amemlipa yule aliyemuua? Anakuwa amemlipa? Hajamlipa bado, bado hajamlipa.
Watakutana siku ya Kiyama huko. Kwa hiyo kuua ni dhambi kubwa sana. Kuua ni dhambi kubwa sana. Tamaa za maisha ndio zinafanya watu waue, lakini hawajui kwamba swala la maisha tayari lipo katika mikono ya nani? Mikono ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sasa hivi ushirikina uko waziwazi, tena unatangazwa kwenye mitandao wazi kabisa kwamba anayetaka mali, si anataka nyumba nzuri, ambaye sijui mke kafanyaje fanyaje, si anayetaka kufaulu darasani aje kwa mganga mkuu, sije nini, mambo kama hayo. Nadhani nyinyi mnayafahamu eh? Wazi kabisa. Mpaka imefikia kipindi sasa wanatokea watu ambao wanaitwa mashehe. Nadhani mnamjua Dr. Sule, mnamjua Dr. Sule? Anafahamika ni maarufu kama muhadhiri wa Kiislamu. Yeye sasa anajitangaza wazi kabisa katika ulimwengu kwamba yeye ana majini ambayo anayatumia kwa ajili ya kusaidia watu. Hii jambo ambalo ndani ya Qur'ani limezungumzwa. Naam. Sawa? Si ndivyo? Allah amezungumza ndani ya Qur'ani katika sura Al-Jinn. Wa kana rijalun, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kana rijalun minal ins ya'udhuna birijali minal jinn. Aya inasemaje? Wa annahum, hebu soma vizuri. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Na hii aya imekuja kutokamana na tukio ambalo zamani watu walikuwa wakisafiri katika majangwa, yuko peke yake usiku, anasema a'udhu bisayyidi hadha alwadi, hapa anajikinga kwa bwana wa jangwa, yani jini. Anamtaka yule jini afanyeje? Ampe ulinzi, ampe ulinzi kutokana na matatizo ya lile jangwa, wala hataki ulinzi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Haya maneno yamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Sasa sijui huyu Dr. Sule ambaye yeye anajiita shehe halioni hili. Allah amelisema ndani ya Qur'ani kwamba watu walikuwa wanataka ulinzi kwa majini, lakini matokeo yake yalikuwa ni nini? Fazaduhum rahaqa. Haya majini badala ya kuwapa ulinzi yakawazidishia hofu zaidi, sio ulinzi tena. Yaani manake mtu akilindwa sana kuwa na amani, lakini jini akikulinda wala hakupi amani, anakuzidishia nini? Hofu. Sasa inakuwaje huyu wewe ndio umfanye kuwa msaada kwako na mlinzi? Sina haja kusema sana mambo masheikh washazungumza, lakini nitaka tu kuonesha kwamba jambo la ushirikina sasa hivi katika jamii limeonekana ni jambo la nini? La kawaida. Watu watafika mbali. Hao wanaua watu sababu ni nini? Ni ushirikina. Umepewa mlango wa kupita, ndio mpelekea watu kuuawa. Watu watakapokuwa wamewekwa mbali na ushirikina, kama ambavyo tunavyoona hapa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuweka mbali na ushirikina, kwa sababu madhara yake ni makubwa sana katika umma na katika jamii. Kwa hiyo watu watakapowekwa mbali na shirki watasalimika wao, mali zao zitasalimika, familia zao zitasalimika, miji yao itasalimika watakapokuwa mbali na ushirikina. Nasallallahu salamata wal afia.
Hiyo ilikuwa ni masala ya pili. Saa tatu, dhikru hirsihi alaina wa raafatihi wa rahmatihi, kutaja hirsi ya mtume juu yetu. Hii tuchaelezea katika aya inayosema harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa na hirs, anapupa juu yetu, na alikuwa ni mpole na mwenye huruma kwetu. Arabia, kwa hii ina maana kwamba hawezi kutufanyia khiana akaacha mambo bila kuyabainisha, sawa sawa yanatunufaisha au yanatudhuru. Arabia, nahyuhu an ziyarati qabrihi ala wajhin makhsusin, makatazo yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulizuru kaburi lake katika sura maalum, yani ukafanya ukawa umekusudia kaburi lake tu uende kulizuru, ukafunga safari kwa ajili ya hilo. Mtume amekataza hilo. Ma anna ziyaratahu min afdali al-a'mal, pamoja na kwamba kufanya ziara ya makaburi katika matendo yaliyokuwa bora. Yaani haina maana kwamba kuzuru kaburi ni matendo bora zaidi, la, bali kuzuru kaburi la mtume na kuzuru makaburi mengine ni katika matendo yanayoingia katika matendo bora. Wazi. Khamisatu, masala ya tano, nahyuhu anil ikthari min az-ziyara, makatazo yake mtume kwa watu kukithirisha kufanya ziara kaburi lake. Sadisa, hathuhu ala nafilati fil bait, kuhamasisha kwake na kupupiza kuswali swala za sunna katika majumba yetu. Asabia, annahu mutaqarrarun indahum annahu la yusalla fil maqbara, kwamba mambo yalivyo ni jambo ambalo limekwisha thibiti katika vifua vyao maswahaba wanalifahamu ya kwamba hakuswaliwi makaburini, hakuswaliwi makaburini. Ndio maana Mtume akamwambia wala taj'alu buyutakum, la taj'alu buyutakum qubura. Na jambo wanalifahamu wao kwamba makaburini hakuswaliwi. Athamina, masala ya nane, ta'liluhu dhalika bi anna salata ar-rajuli wa salamahu alayhi yablughuhu wa in ba'uda fala hajata ila ma yatawahhamuhu man arada al-qurba. Ta'liluhu ni kule kutolea sababu, kutoa sababu. Ta'liluhu dhalika bi anna salata ar-rajuli, kutoa sababu ya hilo jambo la kuwafanya watu wasifanye ziara sana kwenye kaburi lake, kwa kusema ya kwamba bi anna salata ar-rajuli, ya kwamba sala ya mtu wa salamahu, na salamu yake, alaihi, juu yake mtume, yablughuhu wa in ba'uda, inamfikia mtume hata kama mtu huyu yuko mbali. Kwa hiyo ndio maana akasema hakuna haja ya nyinyi kunifuata nilipo kaburini. Sawa. Fala hajata ila ma yatawahamuhu, hakuna haja ya kufanyia kazi fikra za yule atakayefikiria vibaya kwamba yeye anaenda kumswalia mtume. Man arada alqurba, ambaye anataka kujisogeza karibu sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tasa, kaunuhu sallallahu alayhi wasallam fil barzakhi, kuwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yake yupo katika maisha ya kaburi, maisha ya barzakh. Tu'radu alayhi a'malu ummatihi, analetewa, anadhihirishiwa mtume akiwa kaburini, katika maisha ya kaburi analetewa matendo ya umma wake. Fi salati wassalami alayhi, matendo yale tunayo kwa ibada ambazo tunamfanyia ibada za swala na salamu. Mashi tahalwat. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina wa habibina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.